Jina naitwa Jeremia Liwoko. Karibu katika chaneli yetu ya Liwoko Channel. Kwa leo tutakwenda kuzungumzia mada kuu mbili. Ya kwanza, maana ya upendo. Pili, maana halisi ya mapenzi. Karibu sana tuwe pamoja. Leo nitakuwa na mada kuu mbili zinazohusu upendo na mapenzi. Maana halisi ya upendo, maana halisi ya mapenzi. Nini maana ya upendo? Nini maana ya mapenzi? Au ni kimoja? Na kama ziko tofauti kivipi? Sawa, okay, nitaanza na hii ya upendo. Upendo ni hisia za ndani ambazo mtu anakuwa nazo ndani ya moyo wake, na hizo hisia zinamhusu mtu huyo, mtu ambaye mtu anaanza na hizo hisia kwa huyo mtu, then baadaye zile hisia zikishajaa ndio anafikisha ujumbe kwamba bwana, mimi moja mbili tatu, anatoa zile hisia zake ambazo amewekeza ndani mwake, ameziweka. Akishatoa, zikishapokelewa, sasa pale ndipo unapatikana muungano na hawa watu wanaanza kuwekeza. Huyu mtu aliapproach anaanza kuwekeza ule upendo. Sasa ule upendo ukishawekezwa na yule akaonyesha upendo ule, ukisha join pale ndio kinapatikana kitu mapenzi. Maana halisi ya upendo ni zile hisia za ndani kwa ajili ya kumpenda mtu, ule unaitwa upendo, ambao mpaka mtu anafikisha ujumbe wake na unapokelewa. Na ukishapokelewa, hasa kwenye swala la mahusiano, kishapokelewa ule ujumbe, ndipo hao watu wanajoin pale, ndipo kinakuanzia kitu kinaitwa mapenzi. Mapenzi ni zaidi ya upendo. Okay, hapo umenielewa kuhusu habari ya upendo. Sasa nataka nianze hapa ambapo watu wamesha join, tunazungumzia mapenzi. Mapenzi ni hali ambayo mtu anakuwa nayo, ameshapita kwenye hatua karibia mbili, ya tatu ndio hiyo ya mapenzi. Ya kwanza alitamani, ya pili akapenda, ya tatu akaweka mapenzi. Hayo mapenzi ndio watu wanaanza kuwekeza sasa. Mtu anawekeza mali, anawekeza muda wake, eh? Yaani wakati mwingine anajitoa kwa ajili ya hayo mapenzi, ili mradi tu kumfurahisha yule aliye naye, yaani asijisikie vibaya, yaani aone sasa, okay, sasa hivi sasa ndio nimefika, sasa hivi na relax, sasa hivi napata kile nilichokuwa nakitafuta. Na huyu mtu akishafanya hivyo tayari anajenga tumaini kwamba sasa hapa mimi nilikuwa kama anatafuta ndoa, kwa hiyo ndoa sasa ndio imefika. Huyu alikuwa anatafuta mume amefika, alikuwa anatafuta mke ndio amefika sasa. Kwa hiyo moyo wake na mwili wake unajiandaa sasa kuingia kwenye ndoa. Hao watu mapenzi yameshajaa tayari, wanaanza safari mpya nyingine ya kuelekea kwenye ndoa, akiamini tunaishi wote. Nazungumzia mapenzi, kumbuka, ambayo tayari imeshatoka kwenye masuala ya upendo kwenye mapenzi. Haya mapenzi wanashare sasa, huyu anatoa hiki anaweka, na huyu anatoa hiki anaweka. Vinapounganika vile vitu ambavyo vimekuja kwa ajili ya upendo, ndio yanapatikana pale mapenzi. Na hayo mapenzi ndipo inakopatikana nguvu, power of love. Pale inapatikana nguvu ya upendo. Hiyo nguvu inakujaje? Kwa sababu hao watu wamewekeza. Ni kama kitu kidogo sana, lakini sio kitu kidogo. Kwa macho unaweza kuchukulia tu rahisi rahisi kwamba okay, si mapenzi tu, si hapana, no, lakini ndani ya mioyo ya watu ni kitu kikubwa. Kwa nini nasema kikubwa? Kwa sababu hawa watu mmoja wao anapotaka kutoa hayo mapenzi akampa mtu mwingine, hapo ndipo balaa linakuanzia. Huyu akajua kabisa kumbe yale mapenzi sio ya kwangu tu, ni ya uongo. Kwa hiyo anayahamisha kumpa mtu mwingine. Huyu action yake atakayochukua ni kubwa. Kwa nini achukua action kubwa wakati yeye binadamu kamkuta tu yuko kamili hapo, kazaliwa kwao, kaja na meno yake 32, mmekutana watu wazima? Kwa nini anachukua hatua kubwa? Wengine mpaka kuua, mwingine kukata vichwa, mwingine kukata mikono, mwingine kumjeruhi, kuchoma kisu, vitu kama hivyo. Kwa nini afanye hivyo? Ni kwa sababu aliwekeza na akawa na matumaini. Ingawa kuna watu wengine sawa, wanaweza wakavumilia hivyo vitu. Sasa unafanyaje ili uweze kuvishinda hayo mapenzi? Sasa uonekane wewe una uwezo wa kuhimili na kutatua hayo matatizo katika hali ya busara na hekima, ili watu waseme da, fulani ingekuwa mimi siwezi. Hii ni mada nyingine. Asanteni sana kwa kusikiliza. Hapa tumefika mwisho, ila kuna mada inakuja, ufanyaje ili uweze Kuweza kuhimili hayo mapenzi na kutoa maamuzi pale inapotokea infection kama hiyo, kwamba okay, huyu kaanataka kuyahamisha sasa, na huyu kashtuka kwamba huyu bwana kumbe alihamisha sehemu fulani, muda alikuwa ananipotezea muda wangu, sasa ndio umekuta. Wacha niachie hapo, ila usisahau kusubscribe, kucomment na kushare na kulike, kwa sababu kuna mada ingine inakuja, kuna video itakayofuata sasa, ndio hiyo utajua kwamba okay, inapotokea nifanyeje, kwa sababu kumbuka hujazaliwa naye yupo, na wewe hujui yukoje, lolote linaweza likatokea kwa sababu naendelea kuishi. Kwa hiyo usikose mada inayofuata. Karibu sana, usisahau kusubscribe, bonyeza alama nyekundu, bonyeza kengele, kila kitakacho tupiwa na wewe utakiona, utajifunza. Nafikiri utaishi vizuri, yani utakuwa na amani mpaka utashangaa mwenyewe kwa ulichelewa wapi. Karibu sana.